Kisumu siku ya pili ya maandamano ya Azimio nchini, waandamanaji wakitoa wito kwa idara ya polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wanapowatawanya waandamanaji. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti anaarifu.
Viva Kondele, viva! Viva! Viva vijana, viva! Viva! Viva Kisumu, viva!
Wakiongozwa na mwanaharakati wa haki za kibinadamu Boniface Ogutu Akach, waandamanaji hao wanailaumu idara ya usalama kwa kuvuruga haki zao kwa kupiga risasi ya moto na kusababisha maafa. Mji huu kwa sasa umesalia ulingo wa vita baina ya polisi na waandamanaji, wakati huduma za kimsingi kama usafiri na uchuuzi zikisalia kufungwa.
Mimi nataka kusema namna hii. Ya kwanza ni jambo la kusikitisha kwa sana ya kwamba polisi wanaua vijana Kisumu na wametoka. Si tunajua ni nani anaua watu? Tunajua nani anaua watu? Tumemwona, hatujamuona? Ameua, hajaua? Tunataka kuambia serikali namna hii ya kwamba wakati unaua na tutahakikisha ya kwamba umeshikwa na umehukumiwa. Sisi kama Wajaluo tulianza kuuliwa kitambo na hatutachoka kuuliwa. Tuliuliwa 1960, tuliuliwa 65, hatutaisha. Wameua mandugu zetu, wameua watoto wetu.
Tangu kuanza kwa maandamano tarehe 12 mwezi Julai, zaidi ya watu 7 wamepigwa risasi na kuuawa katika kaunti ya Kisumu. Vilevile kuibuka kwa mapigano ya kikabila katika mji wa Sondu ulioko mpakani pa Kisumu na Kericho. Hili waandamanaji wanasema serikali imeonyesha kupendelea kabila moja wakati wa kukabili ghasia za maandamano hayo.
Na leo tumekuja tumeshaanza na hatuwezi ogopa whether you are using live bullets, we are not going to be afraid. Yesterday we had that tuliona kwa news kule watu wa Sondu Wajaluo wanauliwa, na mnasema ati Wajaluo wanapigana huko. Inakuwaje Wajaluo wanauliwa Sondu na hakuna Wakale wanauliwa? Today we are giving a warning Mr. Kindiki, na bado huko tunaona watu wa Sondu wanauliwa. Na wewe Kirui umetua hapa Kisumu unachoma watu wetu, unatumia live bullets. Sasa tunakuambia Kenya baba anasema, alafu tunasema tunajua baba mahali alipo.
Hii kitu polisi wameanza kutua juzi, jana, leo na bado anachua tu. Mimi sina kitu ya kuongea, lakini chenye nataka kuuliza, nataka watu watuambie baba yuko wapi. Hiyo tu peke yake. Na alafu Kirui anaua watu, imagine sasa hawapigi tear gas, wanapiga live. Juzi jana waliua, leo wameua pale vijana wawili, nikiona hivi na macho yangu, wanapiga live. Sasa nataka Kindiki, Ruto waangalie hiyo mambo vizuri sana. Kitu ya kusikitisha sana inasema they are following orders from up. So what I want to say is that Kirui must go and Kindiki must go.
Wakati huo huo, Kamishna Hussein Alaso ametoa wito kwa waandamanaji hao kufanya maandamano ya amani na kuzuia uharibifu wa miundo msingi katika jiji hilo. Laban Shikokoti, TV47, Kisumu.
Viva!
Kwenye taarifa nyingine.